Mwezi huu wa 10 tunakutana tarehe 25 kwenye workshop yetu ya wadada wa kazi pamoja na mabosi wao. Lengo letu kama ambavyo unafahamu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta yetu. Wadada wapate kile wanachokitaka, wanatafuta mitaji, wanatafuta pesa, lakini mabosi wapate huduma bora ambazo wanazitafuta kutoka kwa hawa wadada.
Na mada yetu ya siku ya leo inasema hivi: wadada wapo tayari kutoa huduma kulingana na level zao?
Pale ambapo bosi anamwelekeza dada kiukali ama anamwelekeza dada kwa matusi.
Traditional dada most ndo wanakuwa na matatizo kwa sababu yeye anakuwa na ile mentality kwamba mimi ni traditional, nategemea kuelekezwa, hajiongezi.
Kwa mimi ninavyoona huwa inatokea pale bosi anapomwelekeza dada zaidi ya mara tatu, anakuambia leo utafanya, kesho unakuta hujafanya kama alivyokuelekeza.
Ni kwamba tunakuwa na mentality kwamba labda msichana ameshafundishwa. Kwa hiyo wewe nadhani unapofika unaanza tu kumwambia utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Kwa hiyo unafikiria kwamba msichana anaelewa tofauti na yule unayemchukua nyumbani moja kwa moja.
Hatari ya kubaki kwenye traditional, hata ukisema unatoka kwenye kazi za ndani hutaendelea, kwa sababu wewe umeziba nini? Ufahamu wako, hutaki kujifunza.
Usijifanye wewe traditional kwamba mimi ni wa nyuma nyuma tu.
Mimi niko hapa kuwa inspire nyinyi muone kwamba na mimi nataka siku moja niwe kama Superwoman Joyce Kiria.
Cha kwanza kabisa, unapoenda kwenye nyumba ya mtu unatakiwa ujue pale umeenda kufanya kazi na sio kitu kingine.
Bosi hawezi kuwa mkali kama unatimiza majukumu yako.
Wow. Kazi za nyumbani ni za muda tu. Fanya kwa malengo, fanya kwa muda fulani, baada ya hapo nenda kafanye maisha yako mengine.
Watawalao hawatishi katika matendo mema bali katika matendo mabaya. Na unataka usiogope wenye mamlaka, fanya mema ili upate sifa kwake.
Haya jamani, amemaliza.
Lakini she is very perfect kwa kweli. Utakuta msichana anamuogesha, mtoto anakula kwa wakati, hata kukiwepo kuna kitu hakipo sawa atakwambia. Yani sijui nisemeje. Hata kwenye kumwangalia mtoto mdogo pia yuko vizuri. Yani ni kwamba nahisi tu ni yeye mwenyewe, yani she is perfect in all sectors.
Hadi kwenye mtoto.
Hadi kwenye mtoto, I tell you.
Njoo na mtoto wako, hongera mno. Kumbe sifa zote tunakupa huko hapa, mimi hata sijui.
Dada. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukikutana tukajadili changamoto zetu, tutaweza kufikia mwafaka na kila mtu akapata anachokitaka. Karibuni sana.